Kutokana na shughuli za kibinadamu zikiwemo kilimo na ufugaji kwenye shoroba za wanyama, maeneo ya mtawanyiko wa wanyamapori na maeneo ya kinga ya hifadhi ya Ngorongoro, kumekuwepo na changamoto ya wanyamapori kuingia kwenye mashamba yaliyopo pembezoni mwa hifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukabiliana na changamoto hii, Wizara inatoa rai kwa wananchi kutumia mbinu mbadala za kuepuka wanyamapori wakali na waharibifu kuingia kwenye maeneo yao. Mbinu hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na kuanzisha miradi ya ufugaji nyuki kwenye mipaka ya hifadhi zilizo karibu na maeneo ya vijiji ili kuhakikisha kuwa wanyamapori hawavuki kwenda kwenye mashamba hayo. Mbinu nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni wananchi wanahamasishwa kulima zao la pilipili kando kando ya mashamba yao, kwani zao hili limeonekana kuwa ni tishio kwa wanyama wakali na waharibifu kama tembo. Mbinu nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni wananchi wanashauriwa kutopanda mazao yanayovutia tembo kusogea katika mashamba yao kama vile mazao yanayohusiana na katani, miwa, ndizi na matikiti. Vile vile wananchi waendelee kutumia oili chafu iliyochanganywa na pilipili na majivu ili kuzuia wanyama kama tembo kusogea kwenye maeneo ya mashamba. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, la mwisho ni wananchi wanashauriwa sasa kutoa taarifa haraka pindi wanyama hao wanapoonekana kukaribia kwenye maeneo ya mashamba. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na changamoto za kuongezeka kwa matukio mbalimbali ya wanyama wakali wakiwemo tembo, Wizara imeongeza idadi ya vituo vya muda na vya kudumu vya askari katika maeneo yaliyohifadhiwa likiwemo eneo la Ngorongoro, yaani wilaya ya Karatu, na kuendelea na doria za usiku kuhakikisha wanyamapori waharibifu wanarudishwa hifadhini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.